Yes, hello, mambo vipi wapenzi wasikilizaji wa Van TV East Africa. Tarehe 2 Novemba kulikuwa na sherehe kubwa ya kumwapisha naibu wa rais mpya nchini Kenya. Hapo ni baada ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amekalia kiti hicho kwa muda wa miaka 2 tu. Wiki kama 2 hivi zimepita, kesi yake ilikuwa mahakamani kwa mashtaka yaliyokuwa yakimkaba na kwa makosa aliyoyafanya. Sio jambo ndogo ama kitu kidogo kumbadilisha naibu wa rais. Ni mambo ambayo hayazoeleki sana Afrika. Tena naibu wa rais anakuwaga ni mtu ambaye ni mkubwa sana. Kama vile mfano hivi president ameenda nchi za nje, akae kama wiki 2 hivi. Yeye ni yeye, anabaki akichunga nchi. Sasa mambo ishakuwa kwa sasa Kenya wako na naibu wa rais mwingine mpya. Yes. Kuna waliofurahia na wale ambao hawakufurahia kabisa, ila mambo ya siasa yako hivyo. Yule mpya anaitwa Mheshimiwa Kindiki. Kwa sasa ndiye ako uongozini. Yule mwingine Rigathi Gachagua ako nyumbani. Yes. Vipi mtazamo wako kuhusu mabadiliko haya? Unaambiwa Kenya hakuna mchezo, hakuna mchezo. No matter what, wewe ni nani, ukizingua tu kidogo mambo inakuwa tafash kinaumana. Mimi wakati nilianza kusikia story hiyo nilichukulia mzaha tu kama ni kitu ambacho hakiwezekani, ila sasa ishakuwa, kumbe ilikuwa ni serious. Yes, vipi mtazamo wako kuhusu mabadiliko haya? Tuachie maoni yako hapo chini kwa comment section. It's your boy Van TV East Africa. Tuzidi ku like, subscribe, share, comment. Bye bye till next episode. Bye bye.
His Excellency the President is handing over the Constitution to His Excellency the Deputy President. Thank you. Thank you very much. May I invite Thank you, Your Excellencies. You may now.
Excellency, I'm grateful for the honor which you have given me.
Of the environment in the world where we have UNEP in Nairobi.
Mheshimiwa Naibu Rais atafuata nyuma.